Habari gani ndugu mwanamichezo mwenzangu, karibu katika Sport Leo kwenye Bongo True. Na tuweze kukujuza taarifa za michezo ambazo zimeweza kujiri katika siku ya leo. Na taarifa hizi hapo basi unazipata kwa wakati sahihi pale unapokuwa tayari umekwisha subscribe. Na kama bado hujasubscribe, na kuomba usiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kutokea pembeni. Utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa nyingi za kimichezo kemkem za kila siku na kila wakati kutoka katika kila kona ya dunia. Ifahamike Dar es Salaam Young Africans kwa kipindi hiki hapa wanafanya marekebisho makubwa katika kikosi chao. Katika msimu huu hapa Dar es Salaam Young Africans wameweza kusajili baadhi ya wachezaji wengi sana wa kigeni, ikiwa ni kwa ajili ya kuiboresha timu yao Dar es Salaam Young Africans ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa katika msimu unaofuata ni mwakani. Katika mashindano hapa Dar es Salaam Young Africans haikushiriki misimu minne mfululizo mashindano ya kimataifa, nazungumzia klabu bingwa, kutokana na nafasi hapo kuchukuliwa na Simba Sport Club ambao waliweza kuchukua makombe ya ligi mfululizo kwa msimu minne mfululizo. Hivyo Dar es Salaam Young Africans wanafanya kile marekebisho haya hapo kwa msimu huu hapa, ambapo tayari wameshatambulisha baadhi ya wachezaji katika klabu yao wakiwemo Makambo ambaye alishawahi kuitumikia timu hapo katika siku ya mechi ya wananchi, mechi iliyochezwa juzi wakicheza na Zanaco, pambano ambalo liweza kumalizika kwa Dar es Salaam Young Africans kuweza kupoteza kwa bao 2-1. Sasa Dar es Salaam Young Africans leo hii wameweza kumsainisha mchezaji mwingine ambaye tayari ameshakwisha kucheza katika ligi kuu Tanzania bara. Nazungumzia EMANUEL OKWI, mchezaji ambaye kutoka raia wa Uganda na pia amesha kuitumikia Simba Sport Club na Dar es Salaam Young Africans baada ya kurudi tena Simba Sport Club. Mpaka sasa tunapozungumza mchezaji hapo kasha saini. Tafadhali subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.